Mungu wetu, tuko mikononi mwako tena kama wanao, tukiwa na kiu na shauku tena ya kusikia neno lako, tukijua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Mpe basi kila mmoja wetu masikio ya kusikia, moyo wa kuyatunza maneno yako na kuyatendea kazi. Yafanye maneno yako leo kuwa tena dira ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Somo letu lina kichwa Wingu la Mashahidi. Wingu la Mashahidi. Wingu la Mashahidi. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa kwanza. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Hapo tunasoma: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Angalia maneno hayo. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Neno shahidi linapotumika katika maandiko au Biblia zetu, linakuwa lina maana nyingine vile vile, ukiacha ile iliyozoeleka ambayo pia hutumika katika maandiko, ambayo inamaanisha shahidi kwa mfano wa kesi, kama ni nani aliona au aliyekuwepo wakati hayo unayosema yalipotukia. Maana hiyo hutumika vile vile katika maandiko, lakini inakuwepo maana nyingine ambayo vile vile hutumika, ambayo ndio tunaiangalia leo. Maana nyingine ya shahidi inayotumika inatokana na neno la Kiyunani martus, M A R T U S, M A R T U S, martus. Kutokana na neno martus la Kiyunani tunapata neno matter la Kiingereza ambalo linaandikwa M A R T Y R, M A R T Y R, na linatamkwa mata. Neno martyr sasa katika Kiyunani linamaanisha mtu yeyote yule ambaye kwa sababu ya imani yuko tayari kuwa mwaminifu katika imani yake hata pale anapoweza kupitia mateso mazito ambayo yanaweza kumsababishia hata kifo. Mtu yule ambaye sasa ataishindania imani, atakuwa mwaminifu katika kuilinda imani yake hata pale anapopitia mateso ya namna mbalimbali, atakuwa bado mwaminifu, atakabili mateso kwa furaha. Na zaidi sana hata pale ambapo mwisho wa yote atauawa kwa sababu ya imani yake. Huyo ndiye anaitwa shahidi. Stefano kwa mfano alipigwa mawe mpaka akafa. Tujikumbushe jinsi Stefano alivyopigwa mawe mpaka akafa. Katika Matendo ya Mitume sasa, Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Hatuna muda wa kusoma sura nzima hiyo, lakini sura nzima ya 7 ni hotuba ya Stefano. Stefano alikuwa hapa anahubiri, na hotuba yote hiyo inatajwa katika sura ya 7 tangu mstari wa 2. Baada ya kuhubiri kwa muda mrefu, akamalizia kueleza watu hao kwamba ni watu wenye shingo ngumu ambao siku zote wanampinga Roho Mtakatifu. Sasa mstari wa 54 kuendelea, Matendo 7:54 kuendelea. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, mioyo yao ikachomwa kwa lile neno, na badala ya kutubu wakafanyaje? Wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, Pokea roho yangu. Mashahidi wanaotajwa hapa sasa ni wale walioshuhudia lile tukio, ndio kwa ile maana ya kawaida tuliyozoea ya neno shahidi. Lakini Stefano sasa aliyepigwa kwa mawe mpaka kuuawa bila kutetereka katika imani yake, yeye ndio anaitwa sasa shahidi kwa maana ile nyingine ya martyrs. Mashahidi walioona tukio hilo, miongoni mwa wale walioona tukio hilo alikuwa ni Sauli, ambaye baadaye alikuja kujulikana kwa jina la Paulo. Sasa anaeleza katika Matendo ya Mitume 22. Kwenye Paulo sasa anazungumza Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 20. Matendo ya Mitume 22 mstari wa 20 tunasoma, na damu ya Stefano shahidi wako ilipomwagwa, na damu ya Stefano shahidi wako ilipomwagwa, mimi nami nilikuwa nikisimama karibu. Anajieleza mwenyewe Sauli aliyeitwa baadaye Paulo. Na damu ya Stefano shahidi wako ilipomwagwa, mimi nami nilikuwa nikisimama karibu nikikubali na kuzitunza nguo zao waliomuua. Sema wote, na damu ya Stefano shahidi wako ilipomwagwa. Ndio Stefano anaitwa shahidi ambaye aliendelea kuhubiri, aliendelea kusimamia viwango vya utakatifu hata pale alipopigwa mawe kwa namna ya kupigwa nyoka, aliuawa bila kuikana imani. Kwa kawaida nyakati hizo, wakati wowote walipokuwa wanamtesa mtu kwa sababu ya imani, walimpa nafasi kwanza kuikana imani yake. Wakamwambia kama atakuwa tayari kuikana imani yake, basi mateso yale au hukumu ile iliyokusudiwa kwake itaondolewa. Ndio maana Yesu akasema, yeyote yule atakayenikana mimi mbele ya watu, mimi nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kulikuwa na nafasi ya kuikana imani pale ambapo kwa mfano walimpiga mawe wakati tayari ameshapata majeraha kadha wa kadha kabla hajafa, alipewa nafasi ya kuikana imani. Ndicho hicho kinachoitwa, kama mtu aliikana imani, sasa kwa lugha ya nyakati hizo aliitwa kwamba alikuwa anatafuta ukombozi. Ukombozi hapo ina maana kuachiliwa, kukwepa mateso. Alikuwa tayari sasa, alikuwa anatafuta ukombozi, alikuwa anatafuta kuondokana na mateso yaliyokusudiwa kwake. Sasa walikuwepo watu ambao kama Stefano, pamoja na kupewa nafasi ya kuikana imani, Hawakukubali, lakini walisema watesaji wafanya na wafanya, lakini hawawezi kuikana imani. Na damu za watakatifu kwa wingi wake katika karne, hususan katika karne za mwanzo za Ukristo, ndizo hizi zinazotajwa kwa mfano huo huo katika Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 17 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 9 tunasoma. Ufunuo 17:9. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Amelewa kwa damu ya watakatifu. Mwanamke anayetajwa hapa, jina lake katika mstari wa 5 limeandikwa na siri, Babeli Mkuu. Babeli Mkuu ni nchi iliyojaa mateso kwa watakatifu. Ni nchi iliyowatesa watakatifu waliosimamia imani na kumwaga damu zao kwa wingi wao. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Tuseme wote, na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Tena kwa bidii, na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Hawa ndio martyrs, mashahidi wa Yesu, ambao wataisimamia imani na kuilinda bila kujali mateso yatakayowakabili. Wako watu wengi ambao wanapokutana na magumu, wanapokutana na mateso, upesi wanaikana imani. Na wengine wanaweza wakawa hawajaikana imani kwa maneno yao, lakini wakawa wamekwisha kuikana imani kwa matendo yao. Yale mema yanayolingana na neno la Mungu alikuwa anayafanya mtu huyu kwa sababu moja ama nyingine. Na sasa watu wa namna hiyo ambao kwa sababu ya mateso watakuwa wafanye yale mema waliojifunza katika maandiko, yale mema waliokuwa wanayaishi kabla ya mateso hayo, hao sio mashahidi. Sasa neno letu msingi linasema, basi na sisi pia tukiwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Manake sisi nasi tupate changamoto kwao, tutamani kuwa mashahidi kama wao, na chochote kile cha kutuvuta na kisingizio chochote ndiyo mzigo mzito Ukimsikia mtu anazungumza visingizio vyake vya kukwepa mateso, unaweza kuona kama vina uzito fulani, unaweza kuona kama vina maana fulani. Ndio mzigo mzito unaozungumzwa. Kinachozungumzwa hapa ni maana yake na tuweke kando kila visingizio, lakini tuishindanie imani, na tuweke kando kila visingizio, hata kama vinaonekana vina uzito kiasi gani. Oh, sasa nikifanya hivi nitafukuzwa kazi, inaonekana ni udhuru unaonekana una uzito, lakini huo ni mzigo mzito tu unaotajwa. Sasa nikiendelea kufanya hivi nitafukuzwa na mume wangu, inaonekana kuna uzito. Nitafukuzwa na wazazi wangu, wazazi wangu watalipa karo ya shule, inaonekana ni udhuru, unaonekana una uzito. Lakini hii yote ni mizigo mizito inayotajwa ambayo tunatakiwa kuiweka kando. Kila namna ya kisingizio tunaweka kando. Oh, sasa watoto wangu itakuwaje? Watoto wangu, familia yangu itakuwaje? Biashara yangu itakuwaje? Itakuwaje? Duka langu itakuwaje? Inaonekana vina uzito. Hivi ndivyo ambavyo ni mizigo mizito. Basi na sisi pia tukiwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tupate changamoto kwao, tuweke kando kila namna ya visingizio, tuishindanie imani, si tu kwa mateso haya na yale, lakini hata ikibidi kufa. Katika Waebrania sura ya 12, turudi pale. Waebrania 12, Waebrania 12, Waebrania 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito, tusilete visingizio. Sasa mashahidi wengi hawa ni akina nani? Ni wale waliokwisha tajwa hapa nyuma katika sura ya 11 hapo juu tu, kuanzia mstari wa 35 katikati hapo. Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Mstari wa 35 hapo katikati. Lakini wengine kuanzia mstari wa 35 kuendelea, kuanzia mstari wa 35 katikati kuendelea. Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi, wasikubali kuikana imani yao, wasikubali kurudi nyuma ili wasiteswe, ili wasionekane nao wako pamoja na hayo, ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka, ndio dhihaka, kejeli, matusi ya kila namna. Wengine tu dhihaka za walevi, wengine kejeli tu za walevi zinawafanya warudi nyuma na kuikana imani kwa matendo yao.
Yaani na mimi sasa, angalia jinsi wanavyotukana, angalia jinsi wanavyokejeli, angalia jinsi wanavyozungumza, fulani anazungumza hivi, fulani anazungumza hivi, fulani anazungumza hivi. Hayo tu yanamfanya mtu kushindwa kusimama katika imani. Wingu kubwa la mashahidi waliotutangulia hawakuwa hivyo, walitupilia mbali dhihaka, walizisikia zikawa kama zinatokea, zinaingia sikio moja zinatokea sikio la pili. Hawakujali, hawakutafuta ukombozi. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao ni wale watu wanaokuwa tofauti kabisa na watu wa ulimwengu. Watu wa ulimwengu ambao hawajajaa Roho Mtakatifu kama Stefano, dhihaka tu kidogo hawezi kuzivumilia, hawezi kuzikabili, zitaondoa katika mstari mara moja. Lakini watu hawa walikuwa ni waajabu, ukiwaona unastaajabu. Kabla tuendelee hapo, tukirudi kule tulikokuwa katika Ufunuo 17 mstari wa 9, ambapo hatukumaliza vizuri mstari, soma kwa haraka tena. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Tuseme wote, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Kulikuwa na kustaajabu hapa kwa yule mtesaji alipokuwa anatesa, lakini bila shaka kustaajabu huku kuliambatana na kustaajabu juu ya hawa ambao wako tayari kumwaga damu kwa wingi wao, lakini hawaikani imani. Watu ambao, sasa tunarudi katika Waebrania 11:38 kuendelea, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Hata pale walipofukuzwa kwa sababu ya imani yao, wakafukuzwa na waume zao, wakatengwa na jamii yao, wakatengwa na watu mbalimbali. Walikuwa wanazunguka zunguka katika nyika bila kuwa hata na mahali pa kulala. Wakaishi katika mashimo, wakaishi katika mapango bila kuikana imani. Ndugu zangu, historia ya iliyoandikwa inaelezea kwa undani yale yaliyowapata manabii na watakatifu wa zamani. Ukiangalia hivi unaweza ukasema tunafanya nini nyakati zetu? Historia hiyo inazungumzia juu ya Isaya, ndiye anayetajwa hapa tuliposoma, walikatwa kwa misumeno. Tuseme wote, walikatwa kwa misumeno. Ndio Isaya alikuwa anahubiri sana juu ya viwango vya utakatifu, na Kuambia watu watubu, wamekengeuka Israeli na kuiacha imani. Wakitubu dhambi zao zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitafanywa nyeupe kama theluji. Lakini wasipotubu wataangamia bila shaka. Wakati wote Isaya alipokuwa anazungumza, alikuwa anatoa maonyo, alikuwa anakaripia, alikuwa anakemea dhambi. Na wale watu ambao walikuwa hawako tayari kuacha dhambi, kaambia Isaya, imetosha. Wakati wote ni kutukemea, kutukaripia, acheni dhambi, acheni dhambi, hatutaki kusikia mafundisho yako ya utakatifu. Nia yao ikachomwa kwa namna ile na wakati wa Stefano. Wakamshika Isaya. Historia hiyo inaelezea kwamba baada ya kumshika wakatumia msumeno kuanza kukata pingili moja moja ya vidole. Ndugu zangu, ni afadhali kisu, unaweza kukata pingili ya kidole mara moja tu kikatoka, lakini msumeno haukati hicho kitu mara moja, haukati hicho kipingili mara moja. Unakwenda hivyo kama unavyokata mbao, unakwenda hivi unarudisha, unakwenda hivi unarudisha, unakwenda hivi unarudisha, unapenya kwenye mfupa, unakwenda hivi unarudisha, unakwenda mpaka hiyo pingili ikatike. Kwa namna ile unavyoona mbao ambazo ikatiki mara moja, na pingili hiyo inakwenda hivyo hivyo taratibu, maumivu yake yanakuwa makali sana. Walianza kidole kimoja, wakachukua pingili ya kwanza wakakata, ya pili wakakata. Anamwambia Isaya, uko tayari kuacha imani? Maumivu makali anayapata Isaya, lakini anasema kamwe siwezi kuiacha imani, na bado nawaambia mtubu au sio mtaangamia. Mimi hata mkiniua ninakwenda mahali ambapo nyinyi hamwezi kwenda. Wakisikia maneno hayo wanakasirika zaidi, wanakata pingili nyingine mpaka wanamaliza kidole cha kwanza, wanakuja kidole cha pili, mpaka vidole vitano, wanahamia mkono mwingine, damu zinachuruzika, maumivu ya kutisha, damu zinachuruzika, wanahamia tena mkono mwingine wa pili, pingili moja moja, pingili moja moja. Isaya hayuko tayari kuikana imani mpaka pingili zote zinaisha, anabaki tuna viganja hivi visivyokuwa na vidole. Wanahamia miguuni, wakahamia miguuni, nako wakakata pingili moja moja tena mpaka wakamaliza vidole vyote, wakamtelekeza hapo. Damu ikachuruzika kwa wingi sana, na kwa sababu ya kutoka kwa wingi kwa damu, Isaya akakata roho. Alikata roho Isaya huku bado anaendelea kuwahubiri waache dhambi. Hakutafuta kamwe ukombozi, hakurudi nyuma na kuacha viwango vya utakatifu. Hao ndio mashahidi ambao wanatuzunguka mbinguni, wanatuangalia watakatifu wa nyakati zetu, kwamba je, sisi nasi tunaisimamia imani kiasi gani? Walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Kuuawa kwa upanga nyakati hizo ilikuwa sio sirini. Mtu Alikuwa anauawa kwa upanga, kwa mfano Yakobo anaotajwa katika Matendo ya Mitume 12 kwamba aliuawa kwa upanga. Huyu anayeuawa kwa upanga alikuwa anatiwa gerezani kwanza, alafu wanaita watu wengi sana kwenye uwanja, kwa namna ya uwanja wa mpira. Alafu watu wanapokuwa wengi namna hiyo, ndio wanaleta wale watu ambao watakwenda kuuawa kwa upanga, ambao wengi wao walikuwa ni Wakristo watakatifu. Panga zile zilikuwa ni panga zimenolewa kwa namna kali, ndizo panga zinazoitwa panga zenye makali kuwili, na watu mapandikizi ya majitu, askari hodari wa Kirumi walikuwa na mkate ule mtu lile panga kwa nguvu sana, kwa namna ile ya kuchinja kuku haraka. Wakati watu wanaenda mtu yule, alafu wanamkata kwa nguvu, ile mara moja tu kichwa kinatenganishwa na mwili, alafu kile kiwiliwili kinatupwa. Kuku kama ukimchinja kwa haraka, kichwa chake ukikitenganisha na kiwiliwili, alafu ukatupa kile kiwiliwili cha kuku, kinaruka na kuruka na kuruka na kuruka na kuruka huku kinajibamiza, alafu ndipo kinaanguka moja kwa moja. Sasa mwanadamu zaidi ya kuku, ukikata kwa upanga kichwa kwa haraka namna hiyo na kutenganisha kwa ghafla kichwa na kiwiliwili, halafu kiwiliwili ukakiachia hapo, kinaruka kama mpira, kinaruka kule na kuruka kule na kujibamiza na kuruka kule na kujibamiza na kuruka kule na kujibamiza, mpaka ndio kinaishia. Wakati vile viwiliwili vilivyokatwa kwa upanga, kwa namna ile ya kukata upanga Yakobo, vilipokuwa vina rukaruka hivyo na kujibamiza, wapagani wanaoshindana na imani hapo sasa ndio walikuwa wanashangilia kama kushangilia mpira. Na watu hao wengine walikuwa wanatumia sauti zao zote kubwa kuwaonya watu kuifuata imani ya Ukristo. Lakini historia ya kanisa la kwanza nilikuwa naisoma katika kitabu kinachoitwa 70 Great Christians, Wakristo 70 wenye majina makubwa nyakati za kanisa la kwanza. Walikuwa wanawatesa watu hivi kwa kukata kwa upanga, alafu wanakuwa mlolongo mrefu sana wa watu wanasubiria kukata kwa upanga. Alafu baada ya kukata kwa upanga yule atakaye kuikana imani, sasa ndio wanawaambia wengine, na nyinyi yule ambaye ataikana imani sasa hivi anaachiliwa. Hakuna aliyekuwa anakuwa tayari kukubali ukombozi. Walikuwa wanataka ufufuo ulio bora, na ndipo huu wimbo tunaoimba ulipoanzishwa. Ni wimbo wa zamani sana huu tunaoimba leo. Ni wimbo ambao umedumu kwa karne nyingi sana tangu nyakati za kanisa la kwanza. Umeimbwa katika lugha nyingi sana, maelfu elfu ya lugha duniani. Wimbo uliimbwa nyakati za kanisa la kwanza kwamba kwa namna yote ile siwezi kuiacha imani. Wanawauliza, Je, ninyi mko tayari kuiacha imani halafu mtasalimika? Badala ya kujibu walikuwa naimba. Nikiuawa kwa upanga, nikiuawa kwa upanga, nikiuawa kwa upanga, sitarudi, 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 nikiuawa kwa upanga, nikiuawa wakinikata kichwa changu, wakinikata kichwa changu, kweli wakinikata kichwa changu. Watu wakawa wanashangaa, wanaimba hivi kwa furaha na wako foleni, wanasubiri kukatwa vichwa vyao. Hakuna anayekana imani. Badala ya kujibu na kuikana imani halafu wasalimike, wanaimba. Wale watu waliokuwa wanapiga makofi, mwisho makofi yakawa hayapigiki, wakastaajabu. Wakawastaajabia watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ndugu zangu, hili ndio wingu kubwa la mashahidi lionao. Wengine waliwaaga kaka zao, wengine waliwaaga dada zao na kuambia nakwenda kufa, lakini dada yangu usiache imani. Ninakwenda kufa mimi sasa, naenda kukatwa kwa upanga, lakini kaka yangu simama, simama imara katika imani kama mimi nilivyosimama. Alafu anaenda kukatwa kichwa. Nyakati zile ni tofauti na nyakati za leo. Nyakati za Meshaki, Shadraka na Abednego, kwa sababu ya kutoka kuisujudia sanamu, kama tunavyokumbuka, walitupa kwenye tanuru la moto lilikuwa limechochewa mara 7 zaidi. Daniel, kwa sababu ya kumwomba Mungu aliye hai, alitupwa katika pango lenye simba wakali. Lakini wote hao hawakukubali kuiacha imani. Daniel alijua kwamba hayo ndio atakayompata, lakini pamoja na kujua ndio atakayompata, hakuionea haya imani yake. Kinyume chake alifungua vizuri madirisha yake ili watu wamuone anavyoomba kwa namna ile ile alivyofanya tokea awali.
Kazi leo dunia imestarabika. Kuna sheria nyingi zimetengenezwa nyakati hizi, zimefanyishwa za haki za binadamu. Umoja wa Mataifa umekuwepo, umepiga kelele sana kuhusiana na haki za binadamu, ukapiga marufuku biashara ya utumwa na mambo mengi ya namna hii hayawezi kufanywa na marais wa leo. Hakuna rais leo anayeweza kuwatupa watu katika tanuru la moto kama Nebukadreza. Hakuna rais leo ambaye anaweza kuwatupa watu katika pango lenye simba wakali. Dunia nzima itapiga kelele. Hata rais atakamatwa na kwenda kupelekwa katika mahakama ya kimataifa kule Ulaya. Nyakati hizi si kama nyakati hizo. Kama mtu atawekwa mahali fulani ataanza kupigwa mawe kama kupigwa nyoka, kutokana na mambo mengi ya haki za kibinadamu na demokrasia yaliyokuwepo leo ambayo hayakuwepo nyakati za zamani, yaliyoko leo ambayo hayakuwepo nyakati za zamani. Wakati wa Nebukadreza hakukuwa na demokrasia. Wakati wa mfalme Dario hakukuwa na demokrasia. Kila anachoamua mfalme ndio kilikuwa cha mwisho. Tena ilikuwa kwamba salamu unayompa mfalme ilikuwa ukimwona tu mfalme huna hakika kwamba ataamuru ukatwe kichwa au namna gani. Kwa hiyo ukisogea karibu na mfalme kwa mbali, ulitakiwa umwamkie. Umwamkie shalom, unamwamkia mfalme uishi milele. Unamwamkia hivyo manake unamwamkia kujikomba ili usikatwe kichwa, kwa sababu walikuwa nakata mtu kichwa si kwa sababu amekosa. Inaweza kuwa tu furaha fulani ya mfalme. Kichwa cha Yohana Mbatizaji kilikatwa ili tu kwa sababu mfalme aliona binti fulani anacheza machezo, anacheza dansi, ikamfurahisha, akamwambia unataka nini? Alimchagua kichwa cha Yohana Mbatizaji, basi akaletwa akakatwa kichwa hivyo kama mzaha mzaha tu. Kwa hiyo nyakati hizo si nyakati zetu. Kwa hiyo hatutateswa kwa namna ile, lakini tukiwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii ambao wao walipita katika mateso mazito namna hii, tunawezaje kushindwa kupitia katika vitu vidogo vidogo tu kwa sababu ya kuishindania imani? Kupigwa na mume, fimbo ambazo zitapoa baada ya muda mfupi, kupigwa makofi ambayo yatapoa kwa muda mfupi, kutengwa na yule au yule, kufukuzwa kazi. Hivyo ni vitu vidogo sana leo. Lakini leo pamoja na watu kuitwa watakatifu nyakati za leo, ni mtakatifu dhaifu, goi goi wa namna ya kutisha. Kwa staili hii si rahisi kupata ufufuo ulio bora. Ni mpaka pale ambapo tunatupilia mbali visingizio, tunatupilia mbali mizigo mizito na kusema tunayapata leo si chochote, si lolote. Hebu jaribu kuwaza, kama wewe umeshindwa tu kuwa miongoni mwa wanakambi ambao wamekaa hapa nje, leo ni siku ya 77 tangu kambi ianze, umeshindwa kuwepo nje na kuketi hapo, mateso gani haya? Unakaa kwenye kiti unapiga jua, ndio mateso hayo. Unakaa kwenye kiti, yalinganishe na kukata kwa msumeno, alafu useme ni mateso hayo. Unakalia kiti tena una meza, na hata usingizi ukija unalala kidogo, mvua inakuja, umekalia kiti, unasimama unajinyosha, alafu unakalia kiti tena. Ndio mateso tulionayo leo, na bado mtu anaikimbia kambi. Unafikiri utaingia mbingu gani? Mbingu ipi unafikiri utaingia? Ndugu zangu, tumebakiwa na saa chache kumaliza hii kambi sasa. Lakini wewe ambao umeikimbia kambi hii, ujiulize maisha yako yote, Je, Ukristo wako ni Ukristo wa namna gani? Ninapiga saluti kwa wanakambi wote ambao pamoja na yote waliowapata wamesimama imara kuonyesha Ukristo wetu hapa nje. Wakapigwa jua, wakapigwa mvua, wakasema hatoki mtu hapa. Wakadhihakiwa na kukejeliwa, wakasema hatoki mtu hapa. Ninawapigia saluti. Wewe usiyepiga makofi ndio wewe uliye dhaifu, ndio nazungumza habari zako. Wewe ndio Mkristo goigoi dhaifu. Na hata nashangaa kwa nini uliacha Ukatoliki uliendelea nao. Kwa nini uliacha? Unasema umeokoka, umeokoka nini? Lazima kusema umeokoka uwe na kitu tofauti na kule ulikotoka. Hawa waliosimama hapa kwa siku 77 mpaka leo wataifanya imani ya kanisa hili kuheshimiwa milele na milele. Mbinguni wanashangilia na kufurahi na kusema wako watu Tanzania ambao katika mazingira walionayo wanasema liwalo na liwe, tutasimamia imani, tutaishindania imani. Watu ambao wameacha vitanda vyao. Mimi hapa Kakobe tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya 77 sijaenda nyumbani. Sijui kitanda nyumbani, wala sijui familia yangu nyumbani, sijakanyaga nyumbani. Nimekuwepo hapa tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya 77. Ninamjua ninayemwamini. Ninajua nyumba yangu ni hema tu ambalo ninakaa katika hema hilo kwa muda mfupi, lakini nyumbani kwangu sio Tanzania, nyumbani kwangu ni juu mbinguni. Na lakini wewe ambaye nyumbani kwako ni Gongo la Mboto, wewe ambaye nyumbani kwako ni Boko na Mbagala, wewe ambaye nyumbani kwako ni Kimara, utakaa Kimara milele na milele. Hutapata ufufuo ulio bora. Ufufuo ulio bora ni wale watakatifu ambao watafufuliwa wakati wa parapanda kulia, parapanda italia, na wafu watafufuliwa waliokufa miaka na miaka kama hawa tunaozungumza, watafufuka tena. Lakini ile miili ya watu kama wewe ambao nyumbani kwako ni Kimara na Gongo la Mboto na Boko itabaki kwenye ardhi. Watakaofufuliwa ni watakatifu ambao ni mashahidi wa Yesu, ni mashahidi wa Yesu, ni mashahidi wa Yesu, ni mashahidi wa Yesu. Wewe ambao umekuwa mwaminifu katika kambi hii, wewe ni shahidi wa Yesu. Usiku na mchana umeacha mahali ambapo ni pazuri unapoweza kulala kwa raha mstarehe, umekuja kulala sehemu za ajabu ajabu, kwa sababu na uchungu na huzuni kwamba injili ihubiriwe imetaka kuzuiwa. Thawabu yako haitakupungukia milele mwanangu. Matendo yako yameandikwa katika kitabu kinachoitwa kitabu cha ukumbusho. Simama imara katika imani hiyo ambayo umeanza nayo mpaka wewe vile vile utakapomwona Isaya uso kwa uso. Ninatamani kumwona Isaya uso kwa uso, je wewe? Ninatamani kumwona Stefano uso kwa uso, je wewe? Ni mashahidi tu watakaowaona mashahidi hawa mbinguni. Tukiwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito unaotulemea. Mnateswa, mnateswa. Ndio mateso haya ya kukalia viti kwenye jua. Mkulima Anapigwa na jua kiasi gani anapolima, ananyeshewa na mvua kiasi gani, anajua faida atakayoipata kwa kunyeshewa na mvua au kwa kupigwa jua. Hayo hayamzuii kulima. Nasi tukijua kwa kusimamia imani tunakwenda mahali ambapo kuna raha mstarehe, raha isiyo na kifani, milele na milele. Tutasema hata tukikata kichwa hakuna kutoka katika imani hii. Kejeli, dhihaka ni kitu gani? Tutaona ni takataka, uchafu, si lolote, si chochote.